Sylvia? Sylvia? Katetei. Pick your phone. Hello?
Sylvia, nini mbaya na wewe?
Hello?
Hello? Hello?
Hello?
Wanizimia simu sio?
Sylvia Rukia, my phone had died. Relax.
Sasa ni saa ngapi unaniambia ni relax?
Kwani sasa ni saa ngapi?
It's 8:20. Wewe bado umelala, harusi yangu inaharibika, sio eh?
Rukia, everything is under control. Breathe in, breathe out, breathe in, breathe out.
Nakuulizaje Sylvia, unataka kunipea therapy sessions siku ya harusi yangu? Decorators wako kwa venue, wamekatazwa kuingia church.
Risiti tu ndio tunakosa.
Tuko na receipt?
Bado. Hapa mwezi.
Lazima tuko na receipt.
Eh.
Sisi tuna receipt flowers, decorator na kutushia.
Church imefungwa. Wanasema ati bado hawajalipwa. Kwani hukuwalipa? Sylvia! Sylvia!
Receipt. Twende, twende.
Eh?
Twende.
Wapi?
St. Mark's.
Eh?
St. Faith, St. Faith.
Ati?
Twende, twende.
Shida gani madam?
Twende, twende church.
Sasa umekuja umeniharakisha, hata gari imekataa kuwaka.
Twende church, twende church.
Church.
Anzisha gari, please.
Sawa, najaribu.
Unajua hata si mimi nimechelewa hapa. Sasa hapa ni wewe umechelewa.
Ah, we sare hiyo story bana. Enda.
Kama amelipa lazima kuwe na receipt.
Ni lazima receipt ndio kazi ifanyike.
Sasa mimi nitajuaje mmelipia?
Ni receipt peke yake unataka?
Si ndio?
Mama, kuna receipt hapo ndani?
Hiyo receipt hapana, si receipt yetu. Lazima ikuwe receipt ya kanisa.
Tumetumwa na mwenye wedding.
Mbona anawatuma bila receipt? Si anajua lazima mtu akikuja hapa lazima kuwe na receipt.
Sasa sisi ni watu wa mkono mkubwa. Watu wa ofisi ndio wanaandika receipt. Sisi ni watu hata tujui mambo ya receipt.
Sasa watu wa mkono, si mmetumwa na watu wa ofisi?
Eh.
Bas, wacha wapate.
Ni sawa hata kama unanilipa lakini si
Ah, speed bus, speed, speed, speed. Sio hivi, sote tu kuongea na drive. Please.
Nina
Chukua hiyo turn. Chukua hiyo turn.
Boaz. It's D-Day.
Ni leo.
Ni leo. Have a seat, have a seat, man. I'm just finishing your shoes, eh?
Ah, sawa, sawa, sawa.
Have a seat.
I hope hatutachelewa.
Ah, hatuwezi chelewa. Hatuwezi chelewa. Ah, watu hata I've left the cars zimesha decoratiwa even.
Poa, poa.
So they are just arriving in a few minutes.
Hii siku nimeingoja.
Yeah. It's a big day.
Glad it is here. So wacha niambie wasee Facebook maze.
Sawa, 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 sawa. Kila kiko tayari. Sasa ni ready to go.
Poa, poa, poa.
Today is my wedding day.
Akina bro wanafika?
Wako sawa? Everyone, wamadhe washapata magari zao.
Good.
Kila kitu iko sawa.
Sawa, sawa.
Kulikuwa kuna receipt. Ha? Ndio hiyo. Haya, ndio hiyo receipt yako.
Sasa kidogo hii tunasumbuana eti oh, soja.
Hebu stop there, you people. Whose flowers are these? Which wedding are you going to?
Si your wedding?
Nilipeana maagizo ya hizi flowers. Purple is a St. Faith.
Sasa hatukuambiwa, sisi tulipewa hizi flowers.
What do you mean uliambiwa hivyo? Ngojea.
Kwani hii harusi ni ya nani? Kwa hiyo
Hello? Grace? Yani you've given your guys the wrong flowers.
Looks so beautiful.
Thanks.
By the way, Sylvia?
I have no idea where she went.
What do you mean? It's her wedding day. Where could she possibly be?
I don't know. Give her a call.
Phone, phone.
Hello?
Sylvia, where are you?
I'm at St. Mark's, preparing for the other wedding.
You need to be here. Nothing is moving on. You need to be here.
Brenda, please just do this for me.
Sylvia? Sylvia. She hung up on me.
Oh, okay. What's going on?
I don't know. Something to do with St. Mark's or something.
She looks nice. Gosh.
I think she's ready now, by the way. Look amazing.
Sasa baki tu gari.
Hebu nipe simu yangu. Sylvia ni mimi anacheza na mimi. Hebu nipe simu yako.
It's your bill. Relax.
Brenda, I told you to have the bridesmaids ready. I'll be there shortly.
Brenda. Yaani Sylvia, you're planning someone else's wedding. Na mimi niko hapa bado tu nimekuongojea. Lakini mbona unataka kuniharibia siku yangu? Ndio maana hutaki kuchukua simu zangu.
Brenda, sio hivyo. I'm at the church. Everything is going on well. You'll be so shocked.
Lakini Sylvia, sasa ni saa ngapi? Sasa ni saa ngapi seriously? Nishajitayarisha. Limo bado haijafika. Hata haijaonekana.
Limo haijafika?
Limo hata bado haijafika. Na bado unataka kwenda hiyo harusi ya Brenda.
Give me a minute.
Hello?
Hello, Benson.
Sema.
Benson, uko wapi?
Mimi niko car wash.
What do you mean uko kwa car wash?
Naosha gari.
Unafanya nini huko?
Kwa nini?
Benson, do this, eh? Wacha nikuSMS directions upeleke gari. Unaweza get limo?
Limo haiwezi patikana. Maybe gari nyingine nitakutafutia.
Do hivi, nigetie gari, I'm going to pay you double, yeah? Do this, eh? Na kwa SMS directions sahi. Chap chap it. Please, please Benson, kimbia.
I, Boaz Makau, do take thee to be your lawfully wedded husband, to love and to cherish, in sickness and in health, for better and for worse, in good times and in bad times, till death do us part.
Can do one person. And remove this. Stop that and come and remove all this. Well, everything is set.
Sylvia, wewe.
No, but everything worked out well. No. And you're rushing, I don't think.
Praise the Lord. Amen. We thank God that we are here, but I know it has taken long for the bride to be here, but I'm asking that we just relax, just hold on, because we don't know exactly what's happening. It might be traffic jam, but I'm asking you just to relax.
Okay, praise the Lord. Amen. Good news, I hear that the bride is now within the compound, and soon we'll be ushering the bride in. Let's praise the Lord.